Wewe unataka mpenzi akupende, akusikilize, akurudie kwa yeye ambaye mpenzi wako amekuacha ghafla bila sababu yoyote. Unataka mpenzi wako akurudie, umvute kwake. Wewe ambaye unahitaji mapenzi ya zaidi zaidi, uweze kunogesha zaidi mapenzi ya kupenda, kusikiliza, afanye kila kitu ambacho unakuwa unamwambia, basi spell hii ya leo inakufaa sana sana sana. Spell hii ni rahisi lakini ina nguvu kubwa sana, kwa kuwa makini sana wakati wa kuifanya. Hakikisha wewe mwanaume au mwanamke ni kweli unamhitaji kwenye maisha yako. Usifanye kwa ajili ya kumtesa mtu au kumsumbua mtu, ila fanya kwa ajili ya mapenzi kama kweli huyo mtu unampenda na unamhitaji kwenye maisha yako. Hello, habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe, au wa TikTok usisahau kufollow ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na moja kwa moja tunaenda kwenye somo letu la leo, namna gani unaweza kufanya ili kuweza kumvuta mpenzi aliyekuacha au mpenzi uko naye ila unaona mapenzi yamepungua, unahitaji kuwa naye, unahitaji akusikilize awe mpole kwako. Sasa utafanya njia hii. Cha kwanza kabisa unatakiwa kuwa na kalamu yenye wino mwekundu. Kama sio kalamu, unaweza kuwa na marker pen nyekundu. Hitaji lako la pili, unahitajika kuwa na kipande cha limao. Yaani limao lakini utalikata kipande, maana unahitaji kipande kimoja tu cha limao. Na baada ya hapo utatakiwa kuchukua sukari. Utakuwa na sukari kijiko kimoja tu. Hayo ndio mahitaji matatu muhimu unayotakiwa kuwa nayo leo kwenye kwenda kufanya spell hii ya kufanya mtu akupende na kukusikiliza. Kinachofuata, utatakiwa kuchukua ile makapeni yako nyekundu na utachukua mguu wako wa kushoto, yani kwenye unyayo. Kwenye ule unyayo wako wa mguu wa kushoto utatakiwa uandike jina la huyo mtu au huyo mpenzi wako, huyo mwanaume au huyo mwanamke unayetaka akupende, akusikilize au arudi kwako. Namna yote ile unayotaka kumvuta kwako au jambo lolote linalohusiana na mapenzi, mahusiano yenu, basi utaandika lile jina lake kwenye unyayo wako wa mguu wa kushoto. Unaandika jina lake hata moja tu. Mfano unaweza kuandika jina lake labda Asha au Mohamed au nani, utaandika katika mguu wako wa kushoto ukiwa na imani kabisa katika kile ambacho unakwenda kukifanya. Utakapomaliza kuandika jina lake huyo mtu wako, basi utachukua kipande kile cha limao, kisha utatakiwa kukiwekea ile sukari niliyokuambia. Utaweka sukari katika kile kipande cha limao na kisha utatakiwa kuanza kujisugua katika lile jina kwa kutumia kile kipande cha limao na sukari. Wakati unasugua jina lile kwa kipande cha limao, huo ndio muda ambao unatakiwa uwe unanuia. Na huku ukiwa unasugua utanuia kwa kuanza kutaja jina lake yule mwanaume kwamba wewe fulani fulani utakuwa chini yangu mimi fulani fulani, utanipenda, utanisikiliza, utanipa kile nitakachokuwa nakitaka. Hapo utanuia jinsi wewe sasa unataka vitu unavyotaka kwa huyo mpenzi wako, mwanaume wako au mtu wako. Utanuia vyote, hakikisha unanuia ukiwa na imani. Unachukua muda wako mrefu kabisa kufanya hili jambo ukiwa unanuia kwa imani. Na zoezi hili ni vizuri sana kulifanya wakati wa usiku, maana wakati utakapokuwa umemaliza kusugua utaacha lile jina, hautolifuta kwenye mguu wako, na utalala usiku mzima lile jina likiwa lipo katika unyayo wako. Na siku nzuri pia ya kufanya spell hii ni siku ya Ijumaa. Kwa siku ya Ijumaa usiku unaweza ukawa ni siku nzuri sana wewe kufanya hii spell. Utaandika jina lake hapo na utafanya hiyo spell na kisha utaliacha jina hilo usiku mzima likiwa katika unyayo wako wa mguu wa kushoto. Hakikisha manuizi yako yawe manuizi mema ya kumtaka tu mtu arudi kwako. Nimesema hakikisha hautaki kumkomesha mtu au kumkomoa mtu, maana spell hii hakika inafanya kazi kubwa sana, mtu asije akarudi kwako kisha ukawa haumhitaji. Pia hakikisha ile spell hizi tunazoelekeza zifanye kazi kwako kwa haraka na kwa umakini zaidi. Hakikisha kwamba mwili wako ni msafi, hakikisha umeoga dawa za kusafisha nyota, kusafisha mwili, hauna vifungo kwenye mwili wako. Basi spell hizi tunazoelekeza matokeo utayaona kwa haraka na hakika utakuja kutushukuru baadaye. Asanteni sana kwa unanisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.